Kilichokuwa kikisubiriwa kuhusiana na taarifa ya kuahirishwa kwa mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Young Africans katika kila ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Hatimaye taarifa imevujishwa kupitia kwenye mtandao wa Instagram wa Yanga WhatsApp _ makao makuu, na hii ni taarifa ambayo inaonekana ambayo inataja kuwa ndo sehemu ya bodi ya ligi na barua ya bodi ya ligi walioituma kwenda kwa Young Africans kupitia kwenye email ama barua pepe, na sahihi kweli kwa tukio hili hapa ambalo lilikuwa linazungumzwa. Kwa mujibu wa barua pepe ambayo inaonekana kwenda kwenye mtandao wa kijamii wa barua pepe ya Young Africans kutokea kwa kasongo@ligikuu.co.tz, kwa maana ya afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, inasema tafadhali rejea somo tajwa hapo juu. Na hii ni barua ambayo imetumwa Jumamosi ya tarehe 8 ya mwaka huu majira ya saa 8 kamili za mchana. Inasema kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wetu tumepokea maelekezo kutoka serikalini yakizungumza na anasema tumepokea maelekezo kutoka serikalini ya kutofautisha matukio ya kitaifa yanayofanyika siku ya leo majira ya saa 11 jioni. Kwa sababu hizo za msingi, tukio la mchezo namba 208 uliokuwa uanze saa 11 jioni, sasa mchezo huo tajwa hapo juu utachezwa saa 1 za usiku. Tunaomba radhi kwa usumbufu utakaojitokeza na tunawatakia kila la heri katika mchezo wenu. Asanteni kwa ushirikiano mnaotupa. Wako Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, Almas Jumapili Kasongo, afisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi. Bila shaka utakuwa umejionea mwenyewe. Hiyo ndio taarifa kutokea kwa Bodi ya Ligi na TFF, na hizo ndizo ambazo sababu za Bodi ya Ligi. Hii hapo ni barua ya Bodi ya Ligi walioituma kwenda Young Africans kupitia barua pepe ambayo ikizungumza sababu mama kabisa ya kughairishwa kwa mchezo wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara kati ya Young Africans pamoja na club ya Simba Sports Club. Inawezekana tatizo hawaangalii athari iliyotokea baada ya hiki kitendo, wanaleta ushabiki sana, lakini Young Africans walitakiwa kuheshimu agizo la serikali, kuheshimu wapenzi wa mpira wa miguu, kuheshimu maandalizi yaliyofanyika kwa ujumla. Sasa shida hapo, anasema kila mtu alitaka awe busy na ratiba zake, lakini serikali ikajiona ina nguvu zaidi ya kupanga ratiba ambazo zilikuwepo karibia mwezi mzima. Wakulaumiwa ni wizara ambayo iliwapa maagizo TFF bila kuangalia ukubwa wa mechi ya tarehe 8. Kutofautisha matukio ndiyo sababu. Kwa hiyo watu wamekaidi kuhusiana na hii taarifa ambayo inaonekana kuweza kuzungumzwa kupitia kwenye mtandao wa kijamii. So sababu kubwa zaidi ilikuwa ni tukio la uzinduzi wa kitabu cha Rais wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Hassan Ali Hassan Mwinyi ambayo ilikuwa inafanyika katika uwanja wa JK Julius Kambarage Nyerere JKNI pale International Conference jijini Dar es Salaam. Na of course watu walikuwa wamejaribu kuihusisha sana hiyo taarifa kipindi cha mwanzoni, pamoja na issue ya kughairishwa kwa mchezo. Hatimaye ndio inaonekana kutaja kama sababu mama zaidi ambayo imeweza kuzungumzwa katika mazingira elekezi zaidi kuja kwako wewe ambaye unaendelea kuitizama kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel. Najua na maoni yako pia, na siri tayari imevuja. Hiyo ndio sababu mama ya kughairishwa kwa mchezo wa Simba na Yanga. Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja.